Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba. Tuko hapa na Lukamba. Lukamba bwana ameweza kuona kitu ambacho Mange Kimambi bwana ameweza kukiposti kwamba kuna video zake za ngono tayari Mange Kimambi kaweza kuzipata na ataziachia siku ya Idi. Kitu ambacho watu wengi wamedai kuwa Lukamba ndo kazipeleka hizo video kwa Mange Kimambi ili aweze kupata pesa. Unaona bwana kwamba Lukamba ameona ameishiwa hela, hana issue tena, watu hawamfuatilii, kwa hiyo ameamua kupeleka video zake za ngono akiwa na mpenzi wake chumbani ili apate pesa. Sasa kitu ambacho Lukamba amekuja kukijibu ni ameandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na hizo video. Ameandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na hizo video, ambapo hapa kwanza ameweza kuposti hizi ni videos mbalimbali ambazo zinaonesha bwana mule ndani ambapo hilo tukio limefanyikia, kwa sababu kuna screenshot ambayo Mange Kimambi kaweza kuposti ile nyumba ambayo chumba ambacho Lukamba yupo, ndo kuna video zingine pia ambazo kaziposti akiwa humo humo chumbani. So hapa inaonekana yupo mwanamke ambaye ni ex wake Lukamba. Nadhani baada ya kutoka kwa Cecy ndo alikuwa katika mahusiano na huyu mwanamke, na yes, Lukamba ameziposti hizo video, nadhani nitakuwekea.
Ndio level ya uchoyo ilipofikia. Ndio level ya uchoyo ilipofikia.
Alafu hapa tu Lukamba alafu akaja akaandika kwamba asalamu alaikum. Kwanza kabisa niseme alhamdulillah kwa kila kitu, kiwe kibaya au kizuri. Anasema anapigiwa sana simu na kutumia screenshots ambazo zinaonesha nipo chumbani hapo. Ni nyumbani tulipokuwa tunaishi mimi pamoja na ex wangu, na hizo clip au video anazo huyo ex wangu ni za muda. Anasema kuachana na mtu sio vita, tumeongelewa maneno mengi ya uongo kwenye jamii, nimekaa kimya. Anasema kwamba ila haitoshi, amekuja na mpaka na video. Nikasema watu wote Lukamba mkorofi. Anasema kwamba nikisema watu wote Lukamba mkorofi, Lukamba hana adabu kwa wanawake. Anasema hata kama kuforce ustar, this is too much. Kuna mtoto wa kiume, remember wewe ni mama. Anasema naombeni nifunge swaumu yangu kwa amani. Nitaongea ukweli Ramadhani ikiisha. Niwaombe radhi wote waliokwazika, na hii ni fitina tu ndugu zanguni. Binadamu wakiamua kufanya ubaya hawaangalii pa kukupiga. Anasema ila niwakumbushe tu, mimi sio mnyonge, tutapambana. So manake Lukamba anasema yeye sio mnyonge na watapambana. So hapa ameweza kuposti hizo video ambazo zinamuonesha akiwa mle chumbani ambako alikuwa akiishi sasa na huyo ex wake. Unaona bwana. So nadhani hizo video kama ambavyo zinaonekana. Yakaja akasema kwamba mwanaume hadhaririki anko relax. By the way, huyo ni Baby Naji. Anasema anayedharirika ni mwanamke. Mwanaume siku zote hadhaririki. So anko relax. Anamwambia hivyo kwamba siku zote kwenye vitu kama hivyo anayedharirika ni mwanamke. Lakini mwanaume wala lakini inategemeana. Inategemeana. Kwa mfano labda let's say mtu yoyote tu, unajua mwanaume inategemeana kwamba wewe yule mwanaume ni yani mnafahamiana naye kivipi. Kuna ndugu, mzazi, uwezo ukaniambia eti mzazi haumii kwa video hizo kumwona mwanaye anatapakaa huko kwenye mitandao ya kijamii lazima inauma. Kwa hiyo hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba wasingekuwa wanavaa nguo na kujistiri kama wangekuwa waumii. Yakaja akasema wendo ulikuwa cheated on na upo upo kama balls.
Asa mwenzako anaomba radhi, wewe unamjaza upuzi, zero brain. Yakaja akasema kwamba pole ndugu yangu, huyo ni Cox dawa yao. Pole ndugu yangu, nimelia leo hadi afisa mtendaji wa Kariakoo kaitwa aninyamazishe. Huyu akaja akasema wewe Mnyakyusa fara sana, kwa sababu kwamba siku hizi mbona hauchekeshi kama mwanzo, sijapenda. Kwa sababu kama anajiuliza na yeye alikuwa hajui kama anarekodiwa. Kwamba huyu hapa anasema anajiuliza, je, Lukamba alikuwa hajui kama anarekodiwa? Ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Anasema wewe labda utuchekeshe tu, anasema ila huvutiagi hata umekaa kiume kiume tu, anasema wakati wewe ni mwanaume. Anasema wewe labda utuchekeshe tu ila huvutiagi hata umekaa kiume kiume tu, anasema kwamba na wakati wewe ni mwanaume. Kwa sababu kwamba kwa nini mjirekodi mnavyonyanduana? Lakini mnaona madhara yake mkiachana. Pole, next time jitambue. Kwamba bwana, hata kama alichokisema Lukamba ni cha kweli, kwa nini wanyanduane kwa kurekodiana? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kasema unapeleka moto hatari, hivi ni kweli? Yakaja akasema kwamba someone suffering in silence. Anasema kwamba and screaming justification out so loud. Huyu akaja akasema pia kwamba kama bado hujaiona njoo DM. Anasema kwamba nagawa bure. Yakaja akasema kwamba huko Telegram pamoto sana wi. Yakaja akasema pia kwamba hauja tukwaza Lukawize, tunasubiri Idi tupate video. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo ulikuwa unapeleka moto, si ndio? Oh, anasema kwamba na kwa nini mjirekodi mbwa nyie, hamjui lolote laweza kutokea siku mkiachana, shenzi kabisa. Yakaja akasema Ramadhani ya mwaka huu imekuwa fupi sana. Ramadhani ya mwaka huu imekuwa fupi sana. Kwa sababu kwamba huyu dada kama kafanya hivi kakosea, kwani ni vita kuachana. Yakaja akasema kwamba mimi na uhakika alouza video kwa Mange Kimambi ni huyu huyu Lukamba ili apate pesa ya kula. Yakaja akasema sio bure, wewe na Lukamba inaonesha ni maadui.